Katika harakati zao za usafi wa kila mwezi katika fuo za Bahari Hindi eneo la Malindi, wanamazingira wamehofishwa na kupatikana kwa kasa aina ya Hawksbill ambaye amefariki.
This is hawksbill turtle. It has been washed away by water. It seems to be killed by plastics. That's why we clean the beach always.
Lakini since tumefanya these organizations tofauti tofauti na kutokana na ushirikiano wa PWAM imekuwa ni mzuri sana kwamba kila mwezi tunafanya usafi mara moja.
Inakisiwa kasa huyo alifariki kutokana na plastiki ambazo hutupwa kiholela na kisha kuishia kwenye tumbo za kasa wakidhani ni yavuyavu au kipenda jellyfish.
The plastics are eaten by the turtles also. Those white plastics, the turtles think that it's a jellyfish. Special hawksbill feed on jellyfishes. So when they see those plastics, they think that it's a jellyfish. So when they eat it, it expands in the stomach. And finally, it kills, it suffocates and makes death. And it has been washed away by the water to the shore.
Kulingana na wataalamu wa masuala ya wanyama wa majini, hakuna ithibati ya kuwa kasa huyo aliuawa na matukio ya kibinadamu, ndiposa wana shauku za plastiki ambazo zimekuwa zikitupwa katika fuo za bahari.
There are no marks to show that the turtle has been killed by a person. And mostly it might be a natural death or the plastics.
Wanaozuru fuo za bahari wameombwa kuwa makini wakati wa ziara zao na kuomba kutupa taka zao mahali panapofaa.